Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kuna swali kubwa sana watu wengi wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na Diamond Platnumz. Kwa nini Diamond Platnumz anafanikiwa sana kinoma noma na kile anachokifanya kinakuwa kinaenda mbali sana tofauti na wasanii wengine wa Tanzania? Sasa kuna maswali kama matatu watu wamekuwa wakijiuliza, kwa sababu wengi wamekuwa wakihisi Diamond Platnumz ni Freemason. Sasa wamekuwa wakijiuliza maswali matatu kuhusiana na kitu gani huwa anakitoa ama sadaka gani huwa anaitoa Diamond Platnumz anapokuwa ndani ya chama hicho cha Freemason. Ukweli wa mambo yote haya utayapata hapa. Pia karibu sana na usisahau kusubscribe katika channel yetu hii. Ni kweli Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana Tanzania na Afrika, na kwa sasa anaelekea duniani kote, kwa sababu wengi wanazidi kumfahamu kila siku zaidi ya siku. Na hata alipotangaza kwamba ana mpango wa kuwa tajiri mkubwa sana duniani, wengi wapo walioamini na wapo ambao hawakuamini kwamba ni kitu ambacho kinachowezekana. Ila kwa Diamond Platnumz yote yanawezekana. Diamond Platnumz bwana, mpaka sasa bado haijathibitika kwamba ni Freemason moja kwa moja au la, kwa sababu yeye mwenyewe hajawahi kuzungumza wala kuthibitisha wala hajawahi kukataa kwa kusema kwamba ni Freemason au la. Turejee kipindi cha nyuma, wakati ule wa mgongano wa Gwajima pamoja na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda. Alafu baadaye Diamond Platnumz akaja naye akaingilia kati akazungumzia na kumponda Gwajima. Kilichokuja kutokea ni kwamba Gwajima akatangaza akasema kwamba nitatoa siri za Diamond Platnumz, ni lini na siku gani alijiunga Freemason na sadaka gani aliitoa kipindi alipojiunga Freemason. Hilo lilileta ushahidi wa kuaminika kwamba Diamond Platnumz anaweza kawa kwa 100% akawa ni ndani ya Freemason, kwa sababu kilichotokea ni kwamba Diamond Platnumz hakukataa, isipokuwa alimuomba msamaha Gwajima na kuomba yaishe. Sasa ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz anaweza kawa anakitoa Freemason? Watu wanajiuliza ni sadaka za aina gani Diamond Platnumz huwa anatoa anapokuwa Freemason. Bado ni swali gumu, kwa sababu kila moja inaposemekana ndani ya Freemason kulingana na kitengo chake, basi anaweza kupewa aina gani ya sadaka, anaweza akaitoa kulingana na level yake. Ukiwa ndani ya chama cha Freemason kuna mambo mengi ambayo huwa wanazingatia. Kuna wale wanaoweza kutoa sadaka kulingana na kwamba wao waliitwa ndani ya Freemason. Kuna ile unatafutwa mwenyewe na Freemason wanakutafuta na unajiunga ndani ya chama hicho, kuna utaratibu wake. Alafu kuna wale ambao wamejipeleka wenyewe ndani ya chama hicho cha Freemason. Ingawa Freemason wenyewe bado hawajawahi kuweka wazi kwamba ni sadaka gani huwa wanazitoa au la. Ila kuna habari nyingi sana katika mitandao, watu wengi wakizungumzia Freemason, lakini ukweli ni kwamba watu wenyewe wa Freemason ndio wenye ukweli wa siri hii kubwa iliyokuwepo ndani ya Freemason. Ukweli ni kwamba haijulikani ni sadaka gani huwa zinatolewa Freemason, na je, ni kweli kuwa kuna sadaka huwa zinatolewa Freemason au la? Lakini kinachoendelea, Freemason wamekuwa wakihusishwa na masuala ya utoaji kafara na umwagaji wa damu, huku kwa Diamond Platnumz na yeye akihusishwa na aina tatu za sadaka anazotoa Freemason, ingawa nazo zenyewe bado hazijajulikana ni kweli au ni propaganda ama ni story tu zinazoendelea katika mitaa yetu ya kila siku. Diamond Platnumz, sadaka ya kwanza aliyowahi kuhusishwa nayo ni ya wasanii wenzake. Hii ikawaje? Ni kwamba hivi Diamond Platnumz anapokwenda kufanya kolabo na wasanii wenzake, basi kinachotokea ni kwamba Diamond Platnumz huwa anachukua nyota za hao wasanii na wengineo huwa wanaishiaga kufa. Hii ndiyo sadaka ya kwanza aliyohusishwa nayo Diamond Platnumz, kwamba aidha anapofanya kolabo na wasanii au aidha anapotoa msaada kwa wasanii wakubwa, basi kinachotokea ni kwamba anachukua nyota zao, basi na wao hufanyika kama sadaka na wenyewe huwa wanakufa kama wengine wanapokufa pia.
Lakini bado ukweli bado haujajulikana kama ni kweli au ni propaganda za mitaani tu. Sadaka nyingine ya pili anahusishwa nao Diamond Platnumz ni kuto kuoa, yani kuishi na mwanamke mmoja kwa maisha yake yote. Hii na yenyewe haijajulikana kama kuna ukweli ndani yake au ni propaganda tu za watu. Sadaka nyingine ya tatu inasemekana kwamba kwa propaganda za watu au kwa maneno yanaendelea mtaani kwamba Diamond Platnumz anakuwa lazima alale na mtu mzima, na hii wengi wakaja wakamuhusisha na mama yake mzazi. Lakini in short, ukija kuangalia kwa mazingira ya halisi ni jambo ambalo ni gumu mno kusema kwa Diamond yeti kuweza kulala na mama yake. Ni jambo gumu na ni gumu kinomanoma kuweza kutokea. Lakini ni maneno mengi yanaendelea huku mtaani kuhusiana na Diamond Platnumz. Ukweli wa haya yote ni kwamba mpaka sasa hakuna ukweli wowote uliotambulika na kutolewa ukweli rasmi kuhusiana na sadaka anazotoa Diamond Platnumz. Na pili, kuhusiana na yeye kujiunga ndani ya Freemason au kujiunga ndani ya chama cha Illuminati. Maana Illuminati na Freemason wote wanafanya kazi pamoja, ingawa ni vyama viwili tofauti. Sasa hii ndio ukweli wote kuhusiana na Diamond Platnumz, kama amejiunga Freemason au la. Ni kwamba majibu hakuna, ila mashaka watu walimtilia mengi, hasa wakati ule wa ugomvi na Gwajima alipofunguka na kutaka kuweka siri nyingi za Diamond Platnumz, alafu Diamond Platnumz akaonekana kuhofia. Hii ilileta watu ama hisia za watu kuamini 100% kwamba Diamond Platnumz amejiunga ndani ya chama hicho cha Freemason. Ukweli mwingine ni haujulikani vipi kuhusiana na ukishajiunga ndani ya chama cha Freemason. Je, kweli kuna sadaka zinazotolewa ndani ya Freemason? Kuna kafara zinazotolewa ndani ya Freemason? Ama wanasali tu kama ilivyo nyumba za ibada nyingine, kama makanisani au kama misikitini au kama vilivyo vyama vya siasa? Kwa sababu Freemason wamekuwa wakihusishwa na mambo mengi sana katika masuala ya kidini na masuala ya kisiasa pia, kama nchi na nchi na viongozi wa nchi na nchi, kuanzia ngazi za uraisi, wa bunge, madiwani na viongozi mbalimbali wa dini na madhehebu mbalimbali ya kidini katika ulimwengu mzima. Pia wamekuwa wakihusishwa na masuala ya viongozi wakubwa kwenye masuala ya ujasiriamali. Mfano tunazungumzia hapa ni watu matajiri, kwamba Freemason na wenyewe wamekuwa wakifungua viwanda na biashara, mashule, magari na vitu vingine mbalimbali vinavyoweza kuwafanya wao wawe karibu kabisa na jamii. Lakini haya yote bado hayajakuwa na ukweli wa moja kwa moja kuhusiana na Freemason.